Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Basi tunaendelea. Tumekwisha kuona maana ya majilio, tumeona namna jinsi majilio yanavyotusaidia kujiandaa vizuri kiroho. Lakini sasa twende tuone majilio katika historia ya Wayahudi. Tumaini la ujio wa Masia kwa Wayahudi. Nikiri wazi kwamba vitu vingi ambavyo tunavifanya sisi kwenye kanisa, vingi vimetoka kwenye maisha, kwenye utume, kwenye wito wa wana wa Israeli. Vitu vingi vimetoka huko. Sasa Wayahudi walimgojea Masia kwa muda mrefu sana. Lakini pengine huenda ukawa unajiuliza Masia ni nani? Labda likawa neno jipya au msamiati mpya kwako. Neno Masia ni neno la Kiyahudi ama Kiebrania lenye maana ya kwamba mpakwa mafuta wa Bwana. Mpakwa mafuta wa Bwana. Zamani katika historia ya Wayahudi, yule ambaye alipewa jukumu la kuongoza taifa kama mfalme au kama nabii au kama kuhani, kuhani maanake watumishi wa Mungu katika madhabahu, walisimikwa kwa ibada maalum na kupakwa mafuta matakatifu, ikiwa ni ishara ya kwamba wametengwa na maovu ya dunia, wamewekwa rasmi kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Kwa hiyo makuhani walikuwa ni masiha wa Bwana, wafalme alikadhalika, kama ilivyokuwa mfalme Daudi alipakwa mafuta na mfalme na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye anaitwa Samueli. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utaratibu wa zamani. Na huyo ambaye aliitwa mpakwa mafuta wa Bwana alitambua nafasi yake kwamba ni kusimama katika upande wa Mungu na kutekeleza wito wake kwa kadri ya Mungu ambavyo amemtuma, amemwelekeza. Pia neno hilo hilo Masiha, tukienda katika lugha ya Wagiriki ama Wayunani linaitwa Kristo, Kristo, Kristo. Manake hiyo mpakwa mafuta wa Bwana, mteule wa Bwana, mtu aliyewekwa rasmi kwa ajili ya kazi ya Mungu, Kristo. Sasa ndio maana utakuta katika masomo ya Agano Jipya kuanzia Injili hata barua za Mtume Paulo na barua zingine, hawamtaji Yesu moja kwa moja Masia, wanasema Yesu Kristo. Hata hapa tunasema tumsifu Yesu Kristo. Tunaitikiaje? Ehe. Kwa hiyo neno Yesu Kristo maana yake hiyo kwamba Yesu huyo wa Nazareti ndiyo Masia, ndiyo mpako wa mafuta wa Bwana. Sasa tumaini la Masia kwa Wayahudi. Wayahudi walimgoja Masia kwa muda mrefu. Nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya vyanzo na machimbuko mbalimbali vya mafundisho. Nimekuta kuna shule kama tatu hivi za zamani zinazofundisha neno la Mungu. Zamani tazitaja. Kuna Talmudi, Midrash na Zohari. Zote zinakiri kwamba Wayahudi walimgoja Yesu Masia kwa miaka 6,000. Miaka 6,000 wanatumaini kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea kiongozi mashuhuri atakayekuja kuwakomboa. Na hiyo ni tangu kuumbwa kwa ulimwengu, maanake creation, baada ya anguko la wazee wetu walipotenda dhambi, pale pale Mungu aliahidi kwamba ataweka uadui kati ya mwanamke na kizazi cha nyoka. Kizazi cha huyu mama mwanamke kitamponda nyoka kichwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15 utapata hayo maelezo. Sasa kwa karne nyingi Wayahudi hawa wamekuwa wakipitia mateso, mara waende utumwani Misri, mara sijui waende utumwani Babeloni.
Mara wasumbuliwe na Wafilisti, mara sijui wasumbuliwe na mataifa ya Washuru na watu gani. Kwa hiyo kwa miaka mingi walikuwa wanategemea kumpata Masia ambaye atakuwa kiongozi mashuhuri wa kisiasa, ambaye yeye atawakamata maadui, atawadhibiti na kujenga amani na kurudisha uhuru kwa taifa la Mungu, kama alivyofanya Mfalme Daudi. Aliweza kumpiga Goliati na akawanyamazisha Wafilisti na akaujenga utawala wa Mungu katika taifa la Israeli. Sasa wapo manabii ambao walitabiri ujio wa Masia. Tukianza kutazama kitabu cha Mwanzo sura ya 49, kama kuna mtu ana Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 49 aya ya 10 atusomee. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 aya ya 10.
Mwanzo sura 49 aya 10. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Umeona, huyo ni Yakobo. Mzee Yakobo anawabariki watoto wake. Anapotoa baraka anambariki Yuda kwamba fimbo ya enzi, manake ya ufalme, haitaondoka katika kabila lake mpaka atakapokuja huyo nani ambaye ni Yesu. Sasa mataifa watamtii. Lakini pia tusome utabiri wa Musa. Musa alitabiri kwamba yeye atakapoondoka atakuja nabii mkuu kuliko yeye. Ukisoma Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 22. Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 22. Aliyeona tusomee.
Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 22. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Mmeona kwamba Musa alitabiri miaka hiyo kabla ya ujio wa Yesu kwamba Mungu atamuibua nabii kama yeye kutoka katika watu wa Mungu ambaye atawaongoza watu ambao wapo walipaswa kumtii na kumsikiliza. Lakini bado Nabii Isaya, ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14.
Nabii Isaya sura ya 7 aya 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Basi kwa haraka tupitie kifungu kingine ambacho kinadokeza juu ya huyo Masia. Ukisoma kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 9 aya ya 9. Sura ya 9 aya ya 9 Nabii Zakaria, ni kitabu cha karibu na kumalizia cha mwisho mwisho.
Zakaria.
Sura ya 9 aya ya 9.
Neno linasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Umeona sasa kwamba au ni baadhi tu ya manabii na waandishi wateule wa Mungu wa nyakati hizo walivyoweza kutabiri ujio wa Masia. Kipata nafasi kasome kitabu cha Nabii Isaya chote. Chote kakisome.